A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo, hebu twende tukatazame dua ya Nabii Hud. Nabii Hud. Hud ni mmoja kati ya manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata katika Qur'ani kuna sura maalumu inaitwa Sura Hud. Lakini pia Nabii Hud ni katika manabii ambao hawasemwi sana midomoni mwa watu, hawatajwi sana, au tunaweza tukasema wamesahaulika sana. Lakini zama zake Hud ndizo zama ambazo zilianza chimbuko la pili la mwanadamu. Hilo lazima tulizingatie. Yani chimbuko letu namba 2 lilianzia kwa Nabii Hud. Nabii Hud ni nabii mmoja muhimu sana watu kumjua na watu kumfahamu. Lakini Nabii Hud katika kipindi chake kilikuwa ni kipindi cha hatari mno, zama za Nabii Hud. Naye ni katika manabii ambao walikaa muda mrefu sana. Lakini pia huko nyuma tumeanzia kisa cha Nabii Adam, kisa chake pamoja na dua yake, na kisha baada ya Adam tukamuelezea Nuh, ambako Nuhu yeye lilitokea gharika, watu wote katika kizazi cha Nuhu waliangamia, ila wale wachache waliokubali kufuatana na Nabii Nuhu kupitia jahazi. Ni kisa maarufu hichi, watu wengi wanakijua, kisa maarufu. Lakini baada ya kizazi cha Nuhu ndipo kikaja kizazi cha Hud. Hapa tunakupeleka kwa syllabus, baada na baada na baada, mpaka tutafika manabii wa mwisho kabisa, mpaka tufike kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambapo Mungu anasema ma kana Muhammadun abaahum min rijalikum, ma kana Muhammad abaahum min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin, kitu kama hicho. Sasa basi, hebu twende tukamjue huyu Hud. Hud baada ya muda mrefu kupita kwa Nabii Nuhu, kizazi kipya kikaanza. Kizazi kile Mungu akakiletea nabii ambaye aliitwa Nabii Hud katika kizazi cha Adi. Yani hapa tunaielezea kaumu Adi. Sasa Ad ndipo akaletwa Hud, akaletwa Hud. Sasa Nabii Hud yeye katika kizazi chake cha Adi alifanya sana kulingania kwa kiwango kikubwa sana. Alifanya ulinganio wa kiwango kikubwa sana. Alipambana kama alivyokuwa amepambana Nabii Nuhu. Alipambana mapambano makali. Lakini katika kupambana mapambano ya kuwalingania watu wake, katika kupambana na kupigania kuwalingania watu wake kwa kazi kubwa, watu wake walimkataa. Kwanza walikuwa katika ujahil, Mungu akawaletea nabii, lakini nabii huyu walimkataa na wakampinga. Kiukweli watu wa kaumu Ad walikuwa ni watu wenye akili nyingi sana. Hilo la kwanza. Pili, walikuwa ni watu wenye nguvu sana. Jambo la tatu, walikuwa ni watu ambao wana uwezo mkubwa sana, yani mafundi wa hali ya juu sana, mafundi wakubwa sana. Sasa kwa uwezo wao na uwezo wao maana yake na ubingwa wao, ilifikia hatua Hawa uwezo wao wakajiona kwamba wao wanaweza kila kitu, hawana msaada wa Mungu wala wa nabii wala wa chochote. Wakajiona kwamba wana uwezo wa kufanya chochote kile bila ya msaada wa yoyote. Sasa Mungu akamtuma Hud kwa ajili ya kwenda kuwalingania wapate kuisupply dini, kuingia katika dini na wapate kufanya ibada. Kwa uwezo wa akili zao na uwezo wao na maarifa yao, wakaona kama Hud anawachanganya, kwa sababu walikuwa wana uwezo wa kujenga majumba mazuri, walikuwa wanatengeneza minazi, wanaichonga inakaa vizuri, wanajenga magorofa mazuri mazuri kwa kutumia mawe. Yaani yale majabali makubwa makubwa, wao ndani ya yale majabali wanayachonga yanakuwa majumba, tena majumba ya magorofa. Huyo ni nani? Ni Nabii Hud, katika zama za Nabii Hud ambako yeye alikwenda kuwalingania wale kaumu Ad. Lakini kumbuka ya kwamba hawa watu walikuwa wana nguvu sana katika miili yao, yalikuwa ni majitu makubwa, mabaunsa. Leo mtaani hapa katika kibongo bongo tunasema Kitanzania, mtu bouncer paka aende kunyanyua machuma manini, huyo ndo anaitwa bouncer. Lakini wenzetu walikuwa ni mabouncer sio kwa kunyanyua machuma, miili yao tu automatically ukiiona unaliona ni jitu bouncer. Sasa wote ndo walikuwa hivyo hivyo jinsi walivyo. Yaani ukimuona huyu kama huyu, ukimuona huyu kama huyu, maanake ni watu labda uunganishe nguvu za watu sita ndo zinakuwa nguvu za mtu mmoja. Katika watu wa kaumu Ad yalikuwa ni majitu yamepanda hewani marefu, halafu yana nguvu nyingi sana. Sasa kwa hali kama hiyo, wakaona huyu Hudi anatuambia nini huyu? Ana nini cha kutueleza sisi cha maana cha msingi? Hana jipya. Lakini watu hawa walidili sana na kuabudia masanamu. Wao wakashikamana sana na masanamu, wakawa wakiunganisha masanamu mawili matatu, yani wanaunganisha masanamu kwamba sanamu huyu ni sanamu baba, huyu sanamu mtoto, sanamu mjukuu, sanamu babu, wanawaunganisha na kuwaabudia, kisha wao wanapiga magoti wanakuwa wanaabudia. Sometimes sanamu mtoto na baba yake wamemtengeneza, alafu wao wanamwabudia kwa ishara kwamba sisi mababa na watoto wetu tupate baraka. Haya yote waliyafanya kaumu Ad. Lakini yote hayo kwa sababu pia walikuwa ni majitu yenye nguvu sana, yalikuwa ni majitu makubwa na yana miili kweli kweli, kaumu Ad. Na hawa kaumu Adi, Nabii Hudi aliendelea kuwahubiria sana, alikuwa akisimama akiwahubiria, jamani, fanyeni hivi, fanyeni ibada, turudi kwa Mungu. Wale viumbe walikuwa hawataki hata kidogo. Tena kuna kipindi wakawa wanamfukuza kabisa, wanamwataka, bwana nenda bwana, hatukutaki, hatukutaki. Hudi walimnyanyasa, wakawa hawamtaki. Lakini Hudi hakuacha kuwa na istikama ya kuendelea kuwahubiria. Aliwahubiria wakiwa na majumba yao na uzuri wa maisha yao na nguvu zao, wana uwezo mkubwa, lakini Hudi aliendelea kuwahubiria kila siku, yeye akifanya mahubiri, lakini wao walizidi kumkataa kila siku. Kwa kuwa wanamkataa, wanajiona wana uwezo mkubwa na manguvu makubwa makubwa, basi Nabii Hudi akaona sasa bora arejee kwa Mola wake, kwamba kawashindwa, ya Rabbi, nimewashindwa watu wako. Nabii Hudi akawashtaki kwa Mola. Sasa Mungu ndipo akaleta upepo mkali sana pamoja na mvua, likaja wingu moja kali sana. Lile wingu wakawa wanalifurahia Kaumu Adi, wanaona sasa kuna raha inakuja, wanalifurahia, wanajua miungu yao inataka kubadilisha hali ya hewa, kiwingu kimekuja kizuri. Kumbe lile wingu likaanza kunyeshesha na mvua, yaani wingu tu linakuja linatanda, lipo kama mfumo wa moshi moshi fulani, alafu katikati yake linatoa maji ya mvua. Wao wanafurahi, wanastafidi, wanajisikia raha, wanaona Mola wao kawaletea kitu chema. Lakini ghafla Jambo likaanza kuwa baya, lile wingu likazidi na upepo ukazidi, wakaanza kushangaa na kustaajabu na kupiga makelele na kulia na kushangaa, he, vipi, mbona hapa mambo yanabadilika? Hali ilivyozidi kuendelea, mwisho wa siku mvua ikanyesha kali, wingu likaja kali, upepo ukawa mkali, nyumba zao zikaanza kubomoka, zile za majabali, wakaanza kukimbia. Tena wakikimbia, ule upepo unawabeba, unawanyanyua juu, unawaendelea kuwakimbiza hivyo hivyo na upepo wao. Walikimbia kwa kulia sana, kuomba misaada sana, lakini hawakuweza kupata msaada wowote. Mungu aliwaangamiza katika kizazi chao. Walilia sana, lakini Mwenyezi Mungu aliwateketeza, na mwisho wa siku wote wakafa, ikabaki mji mzima kumezagaa mizoga tu. Kila kona ukipita mizoga, miji yote imeharibika ya kaumu Adi. Hayo ndio malipo walioyapata hawa kaumu Adi. Sasa lengo la kuelezea kisa kidogo hichi cha kaumu Adi ni kwa sababu ya kuenda kukuletea dua. Hatuwezi tu tukakuletea dua bila kukwambia asili ya dua hiyo ilianzaje anzaje. Ndio sababu ya kukuletea dua hiyo. Sasa basi, hebu twende moja kwa moja kuweza kueleza mfumo kamili wa Qur'ani ukoje juu ya hawa jamaa. Adi, Hudi, juu ya kaumu Adi, ikabidi Hudi, kwa mujibu wa Qur'ani, Mungu ananukuu kwamba Hudi alisema maneno mazito kumweleza Mungu. Qal, akasema, soma katika Qur'ani sura ya Hud aya nambari 54 mpaka 56. Mungu anasema qala inni ushhidu Allaha washhadu anni bari'um mimma tushriku, aidha mimma tushrikun, anni bari'um mimma tushrikuna min dunihi fakiduni jamia thumma la tunzirun inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhu binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Sikiliza maneno mazito haya. Twende katika main point kwamba walimwattack Hud na kumfukuza na kumbana na kumwambia una nini mbele yetu, lakini Hud bila uoga wowote alisema inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum, mimi ninatawakkal mbele ya Mola wangu ambaye ni Mola wangu na Mola wenu nyinyi. Yani bila kuwaogopa kwamba wao wana miungu yao masanamu wanavyoitikadi, lakini yeye Hudi akawaambia huyo ndio Mola wenu. Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum. Haya ndiyo maneno mazito aliyoyasema Hud katika zama zake mbele ya majitu mashababu ambaye yanaweza kumkatakata wakati wowote ule. Kwa maneno haya ndiyo yakawa sasa ndiyo dua. Hii sasa ndiyo dua ya Nabii Hud, inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum. Maneno haya Nabii Hudi aliyarudia rudia mara kadhaa. Kwa maneno haya, na Nabii Hudi akashtaki mbele ya Mungu kwa watu wake. Halafu Hudi akisema inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum. Baada ya kurudia rudia maneno haya, basi maneno haya yakawa ni dua moja kali vibaya mno, ndiyo yakaenda kuwaangamiza kizazi cha kaumu Adi, yakawateketeza kabisa. Sasa msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema nini katika zama zake. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, law annakum tawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi Yoyote katika nyinyi au katika sisi akitawakal kwa Mwenyezi Mungu, ukweli wa kutawakal kiuhakika kabisa, basi la ruzqakum kama yarzuqu tayr, basi mtu huyu ataruzukiwa kama jinsi anavyoruzukiwa ndege. Lakini akasema Mtume, ta'uddu himasan wa taruhu bitana, ndege wanatoka wakiwa na matumbo hamna kitu, wanarudi wakiwa matumbo yao yameshiba, ikiwa utamtegemea Mungu. Katika kaumu Adi, Nabii Hudi alimtegemea Mungu mbele za watu majabari, mbele za watu wabaya ambao walikuwa wanaweza kumnyanyua tu na mkono mmoja na kumpigiza chini akafa. Lakini kwa hali kama hiyo, Nabii Hud alistamka wazi bila kuogopa kwamba mimi namtegemea Mungu. Na ikiwa Mungu ukimtegemea atakupa riziki kama ndege wanavyopata bila kuwa na pesa wala chochote, basi vipi Nabii Hudi asipewe kheri na Mungu baada ya kumtegemea Mungu? Ndipo maneno haya, inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum, maneno haya yalifanya kuleta maangamivu makubwa sana kwa kaumu Adi katika kizazi chao. Wakaangamia kwa maneno haya tu, baada ya yule bwana kusema namtawakkal ala Allah. Basi hii ikawa ni dua kali sana, dua nzito sana, ikaenda ikawateketeza na ikawaangamiza. Subhanallah, subhanallah. Maana yake dua hii, yoyote atakayekithiri katika kuisoma, basi kama kuna maadui atawateketeza na balaa lolote litakuwa linamkwepa mbali, kazini, wapi, popote pale, wallahi atakuwa yuko imara sana. Inni tawakkaltu ala Allah, sema maneno haya, inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum. Lakini sasa kwa upande wetu sisi utarudia tu maneno haya, utasema inni tawakkaltu ala Allah, inni tawakkaltu ala Allah, inni tawakkaltu ala Allah, inni tawakkaltu ala Allah. Rudia hivi maneno haya mara nyingi sana, wallahi utakuwa umefanya dua moja kubwa sana. Omba chochote unachokitaka kwa dua hii, ni makubuli na ni mujarrab, kama jinsi alivyokuwa amehangaika Nabii Hud, lakini dua hii ilimuokoa na wakateketea watu na mambo yakaenda safi na salama. Sikiliza wanawachuoni wanachokisema. Ibn Kathiri rahimahullahu yaqul, anasema Ibn Kathiri, a'lana Hudu alayhi salam, Hudi alitangaza, alitoa tamko katika zama zake, imanahu watawakkuluhu, aliwatangazia imani pamoja na kumtegemea Mungu, wasijione wao ndio kila kitu, bali wamtegemee Mungu. Kwa hali hii, watabarra'u mimma ya'buduhu qaumuhu faja'ala Allahu lahu nasrun wa izza. Aywa, faja'ala Allahu lahu nasran wa izzatan. Huyu ni Ibn Kathir anatuambia ya kwamba Nabii Hudi alitangaza imani na tawakkuli yake, lakini pia Nabii Hudi akajitenga na masanamu na kuwaambia wale warudi kwa Mungu, waachane na masanamu. Lakini wale wakakataa. Nabii Hud akajirejesha kwa Mwenyezi Mungu. Faja'ala Allahu lahu nasran wa izzatan, Mwenyezi Mungu akampa usaidizi na udhibiti wa hali ya juu Nabii Nuh. Haya ni maelezo kutoka kwa Ibn Kathir rahimahullah.
Hawa ni katika wanawachuoni ambao nao wanakinukuu vizuri hichi kisa cha Nabii Hud. Lakini Imam Qurtubi naye anasema katika kitabu chake cha Al-Qurtubi juzuu ya 3 ukurasa wa 258, anasema fi kalami Hudi alayhi salam, katika maneno ya Nabii Hudi juu yake rehma na amani, ya kwamba darsu likulli da'i, hii inamfundisha kila dai, watu wa mawaidha au watu wanaofundisha jamii, inatufundisha an ya'lama an yatawakkul, an ya'lama an yatawakkul wa huwa silahuhu al-aqwa. Inatufundisha yoyote apate kutambua na kujifunza ya kwamba ukimtegemea Mwenyezi Mungu, hiyo ni silaha yako tena kubwa kweli kweli. Sasa huyo ni katika wanawachuoni wanatuelezea kumtegemea Mungu. Lakini je, unamtegemeaje Mungu? Umtegemee Mungu kwa silsila walizozitumia manabii. Silsila walizozitumia manabii ndiyo hiyo dua. Dua hii yoyote ambaye atakayeiomba, basi atakayefanya dua hii ni kwamba huimarisha moyo mbele ya hofu ya wapinzani, lakini pia huongeza uthabiti na subra, lakini pia hutoa utulivu wa moyo, yani huleta utulivu kwako wa moyo wako, lakini kadhalika husaidia kumtegemea Allah peke yake, lakini kadhalika huongeza ujasiri na kufanya haki bila hofu katika mazingira yoyote yale. Inaweza kufanya dua hii mambo haya. Dua yenyewe ni ipi? Inasema inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum. Inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum. Ukisema inni tawakkaltu ala Allah inatosha, au ukipenda kumaliza inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum, khalas, yote pia ni nzuri. Fanya dua hii mara ngapi? Fanya dua hii, sema inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum. Utaisoma dua hii mara ngapi? Isome dua hii mara 111 kwa wiki, mara moja. Teua kama ni Alhamis au Ijumaa au siku yoyote ambayo kwako ni nzuri, ila isiwe ni Jumamosi wala isiwe Jumanne. Hizi siku na maana kukwambia isiwe hizo siku. Fanya dua hiyo, utaniambia mambo yatakuwa barabara. Kila wiki fanya mara moja. Utaanza na istighfar, utasema Allahumma swali ala Muhammad ya rabbi swali alayhi wasallim. Kisha utakuja salatu ala nabi, utamswalia Mtume Muhammad, Allahumma swali ala Muhammad ya rabbi swali alayhi wasallim. Utafanya mara 21 21. Kisha utakuja inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum, inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum. Hivyo hivyo utafanya hivyo, mambo yatakuwa safi, mambo yatakuwa murwa, mambo yatakuwa barabara. Twendeni tukaitumie dua ya Nabii Hud iende ikatufae katika maisha yetu kwa matatizo yoyote, tatizo lolote lile litakalokupata, tumia dua hii, wallahi itakunusuru. Huo ndo ukweli wa mambo tunaokufundisha. Mwisho kabisa, naomba nikutangazieni yale mafusho ambayo kazi yake ni kutoa nuksi, kutoa mikosi, kutoa mabalaa, tunayo. Ukichoma tu nyumbani kwako, nuksi zote zinaondoka. Ukichoma kwenye biashara, balaa, nuksi zote zinaondoka. Ndani ya mwili wako majini, viumbe wabaya wote wanaondoka, pamoja na kombe lake. Bado tunazo, tuna fusho pamoja na kombe. Yoyote anayetaka tuwasiliane kupitia namba zetu unazoziona hapa chini hapa chini hapa, hizi unazoziona, tuwasiliane ili mradi tuweze kukueleza utakupata, utazipataje popote pale utazipata, nchi yoyote utazipata inshallah. Kufikia hapo, usiache kusubscribe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.